Tundulissu debunked. Personally, I have mad respect for Tundulissu. I believe Tundulissu ni kati ya watu wachache sana, ma intellectual wachache sana waliobakia Tanzania hii. Lakini kwenye swala la mgogoro kati ya Israel na Palestine, naamini kabisa Tundulissu hajafanyia haki, hajatendea haki, ameweka very biased reporting, so hayuko sahihi. Tutamsahisha, tutamrekebisha neno kwa neno, tutamsahisha. Hebu tuangalie alichokuwa anaongea hapa. Hala.
Cha vita hii.
Eneo hili lina historia ndefu sana. Ni eneo ambalo limekaliwa na watu mbalimbali kwa karne na karne na karne. Wanaosoma Biblia, wanaoamini katika Biblia wanasema hili eneo ni eneo ambalo ni nchi ya ahadi ya Wayahudi. Wayahudi waliahidiwa na Mungu kwamba hii ndio itakuwa nchi yao ya ahadi. Sasa tangu hiyo ahadi imeandikwa kwenye maandiko, wamekuja watu wengi. Warumi walikuja, Waajemi walikuja, wamekuja Waturuki, hiyo Ottoman Empire. Wamekalia hilo eneo kwa vipindi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Tundulissu hatuambii kwamba Wayahudi wamewahi kuishi hapo, hatuambii kabisa. Anaruka very important piece of the puzzle. Wakati tunaona kabisa kwenye history kuanzia miaka 1400 iliyopita kabla ya Kristo, kabla hata Kristo hajazaliwa, Wayahudi waliingia kwenye lile eneo wakiongozwa na Joshua wakitokea Misri. Tunaona kabisa kwenye history Wayahudi waliingia kwenye lile eneo, walikaa kwenye lile eneo kuanzia miaka 1400 kabla ya Kristo huko nyuma huko. Na tunaona kabisa kwenye history mwaka 1000 kabla ya Kristo Mfalme Daudi akasimika mji wa Jerusalem kama makao makuu ya Wayahudi. Umeona? Tunaona kabisa kwenye history kwamba Wayahudi waliishi pale na Jerusalem ulikuwa mji wao mkuu kuanzia miaka 1000 kabla ya Kristo huko. Na tunaona mwaka 957 kabla ya Kristo Mfalme Suleiman akajenga hekalu lake pale kwenye mji wa Jerusalem ambao ndio mji mkuu wa Wayahudi. Tunaona mwaka 515 Wayahudi wakajenga hekalu la pili tena kwenye mji wa Jerusalem. Yaani wakazidi kuchimba mizizi kusimika lile eneo kama eneo lao. Sasa huwezi ukaanza kusimulia historia ya Wayahudi afu picha linaanza tu unasema kwamba Wayahudi wametokea, wametapakaa sehemu zote duniani. Hauelezei wametokea wapi, hauelezei kwao ni wapi. Yaani ni very biased reporting kabisa, very biased reporting from Tundulissu. Nadhani kama ajui. Mwaka 70 baada ya Kristo hekalu likaharibiwa, hekalu la Suleiman likaharibiwa kabisa na wa Romans. Umeona? Mpaka mwaka 70 baada ya Kristo Wayahudi bado wako hapo. Yaani wameshaishi kwa zaidi ya miaka 1500 hapo. Umeona? Unanipata? Mwaka 136 baada ya Kristo ndio Wayahudi wakatimuliwa sasa kutoka kwenye lile eneo la Judea, kipindi kinaitwa Judea. Wakatimuliwa ndo kwenda kuishi kwenye, ndo akatapakaa sasa ulimwenguni kote. Na Judea maana yake the land of the Jews. Lile eneo lilikuwa linaitwa the land of the Jews. Kabla haijaitwa Palestine, ilikuwa inaitwa the land of the Jews. Umeona? Na mfalme Emperor Adrian ndo aliyotimua Jews huyu emperor. Na mpaka sasa hivi eneo la Judea, na yeye ndo abadilisha jina kutoka Judea mpaka Syria Palestina. Umeona? Na aliita ile eneo Palestine kwa sababu ya maadui wa Wayahudi walikuwa wanaitwa Wafilisti. Umeona? Kwa akaita hivyo ili kuwadhalilisha Wayahudi. Umeona? Sasa Tundulissu anaruka very important piece of the puzzle kabisa. Yaani uwezekano ukaacha information kama hii. Yaani this is very biased reporting kabisa Tundulissu. Very biased reporting. I am utterly disappointed from Tundulissu. Utterly disappointed. Lakini tuende kumsikiliza.
Na hawa Wayahudi walisambaa duniani kama ambavyo katika dunia hii dunia ni ya wahamiaji kila mahali. Na Wayahudi, watu wanaoamini katika Torah, watu wanaoamini katika Agano la Kale, nao walihama katika maeneo hayo, walihamia katika maeneo mengine katika hicho kipindi cha miaka 2000.
Tundulissu mpaka sasa hivi hatuambii aseme Wayahudi wametokea wapi. Mpaka sasa hivi hatuambii. Yaani this is very biased reporting from Tundulissu. Yaani anatuambia tu kwamba Wayahudi wametapakaa duniani kote. Yaani picha inaanza Wayahudi wametapakaa duniani kote, mataifa mbalimbali. Wametokea wapi? Kuna ushinda kutuambia? Unaona? This is very biased, very biased indeed.
Tundulissu, what are you hiding? Unatuficha nini? Kwa nini usiongee tu ukweli? Why can't you be honest? Kwa nini usituambie ukweli? Kwa nini unaficha very important piece of information? Mpaka sasa hivi hajatuambia Wayahudi wametokea wapi mpaka sasa hivi. Unaona? Very biased, very biased report.
Ya 20 wakageuza kozi, wakafikiria nani Uganda katikati ya Afrika, nani anataka kwenda huko? Kwa kweli hiyo habari ya Uganda ikapotea.
Ikapotea.
Lakini kuanzia miaka 1900 na kuendelea wakaanza kuelekeza focus kwenye hili eneo la Palestine.
Bado Tundulissu yuko very biased. Atuambii very important information. Baada ya miaka kupita kuanzia mwaka 136 pale baada ya Kristo, baada ya Wayahudi kufukuzwa na Emperor Hadrian na kutapakaa ulimwenguni kote, Tundulissu atuambii very important piece of information kwamba always katika miaka yote ambapo Jerusalem imetawaliwa na watu tofauti tofauti, umeona Fatimids, Ottomans na nani, Waarabu, watu kibao wametawala pale. Katika nyakati zote hizi always kuna population ya Wayahudi waga iko pale Jerusalem always. Yani Wayahudi hawajawahi kupotezwa wote. Eti kabisa Jerusalem hamna Myahudi hata mmoja, haijawahi tokea. Yani always Wayahudi wako pale. Yani kuna population ya Wayahudi waga inabakia pale, waga ipo. Hasa kufikia mwaka 1800 na sabini na kitu, mwisho mwishoni 79 80 pale, Wayahudi duniani kote wakaunda chama chao cha Zionism cha kujenga mikakati ya kurudi nyumbani walikotokea, kurudi wapi? Palestine. Hasa Tundulissu anasema kwamba walipewa option kwamba aidha wachague waende Uganda au waende kwenye lile eneo la Palestine. Tundulissu anasema kwamba sababu ya kuchagua kwenda Palestine ni kwamba tu ile eneo lilikuwa limeahidiwa kwenye kitabu cha dini. Yaani ilikuwa imeahidiwa tu one one, yani ndio sababu hiyo Tundulissu anasema. Yaani kuongea hivi inakuwa ni ukatili, ukatili wa kimawazo. Yaani unawakatili watu kujua ukweli. Umeona? Unawakatili watu. Ongea ukweli, umeona kwamba sababu ya Wayahudi kurudi pale ni kwamba pale ni kwao. Yaani pale wana attachment na pale wamekaa pale kwa zaidi ya miaka 1500, wameishi pale, wamejenga hekalu lao mpaka leo ukienda kuna ule ukuta wa hekalu lao la pili lilojengwa na Suleiman, bado ukuta upo, yani mpaka leo hii bado upo. Yani Wayahudi wana mizizi pale, miji yao bado ipo, ile mitaa yao bado ipo. Umeona? Jerusalem ukipita bado ipo, umeona? Mitaa yao Samaria, sijui wapi wapi nini, ile mitaa yao yote ipo. Yani huwezi ukaruka this important point, umeona? Ukasema tu sababu Wayahudi wakaamua kurudi kwenye lile eneo la Palestine ni kwa sababu tu limeahidiwa tu, umeona? Yani unawafanya kwamba watu wawe machizi, yani watu ni machizi, yani wanaenda kuclaim eneo kwa sababu tu wameandikiwa kwenye kitabu. Yani hii ni very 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 biased reporting kabisa by Tundulissu, very biased reporting. Anaruka very important piece of information makusudi kabisa. Umeona? Kwani sio honest? Kwani sio honest, eh? Jews wamekuja pale na sababu ya Jews kutengeneza ndo chama cha kurudi nyumbani kwa sababu walikuwa wanaonewa kwenye hizi nchi zingine, walikuwa wanaonewa sana. Huko Russia, huko Ulaya, wapi wapi walikuwa wanaonewa vibaya mno. Ndio maana akili zikawapata, bwana, turudi kwetu, tujenge taifa letu. Sisi wenyewe tu tunajilinda wenyewe. Tusiwaamini watu wengine ndio wao wanatulinda. Tujilinde sisi wenyewe, maana Wayahudi walikuwa wanauliwa vibaya mno. Sababu always ukikaa kwa watu bwana, possibility ya kuonewa ni kubwa sana. Ukikaa kwa watu. Same. Kwa kweli Tundulissu amedisappoint sana.
Kwa kutumia hizo nguvu na ushawishi wa kiuchumi wakaanza kupata uwezo sasa wa kuhamisha Wayahudi kidogo kidogo kutoka maeneo mbalimbali ya Ulaya na kuwapeleka Palestina. Mwanzoni walikuwa wanaenda wananunua ardhi kwa Waarabu. Mwanzoni walikuwa wananunua ardhi, hawakwenda kwa nguvu.
Kwamba walikuwa wananunua ardhi kwa Waarabu. Mnaona Tundulissu anavyotupiga piga chenga. Huu ni uongo wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile eneo la Palestine wakati huu kuanzia mwaka 1917 lilikuwa linamilikiwa na Waingereza wa British. Kwa hiyo Jews, Wayahudi walikuwa wananunua eneo kutoka kwa British, sio kwa Waarabu. Yaani Waarabu walikuwa hawamiliki eneo, eneo lilikuwa linamilikiwa na wa British. Umeona? Sijui yani Tundulissu anasahau vipi hizi information. Kwa sababu unawapotosha watu.
Watu wanaanza kufikiria kwamba eneo lilikuwa linamilikiwa Waarabu, Waarabu wakaanza kuwafanyia wema Wayahudi, wanawakaribisha, wanawauzia maeneo. Haikuwa hivyo kabisa. Eneo lilikuwa limilikiwa na Waarabu kipindi hicho, lilikuwa linamilikiwa na Waingereza. Umeona? Na hata kabla ya Waingereza ilikuwa inamilikiwa na Ottomans, wale watu kutoka Uturuki huko. Wayahudi walikuwa wananunua maeneo kutoka kwa Waturuki kuanzia miaka 1800 kwenye utawala wa Ottomans, Ottomans Empire. Na wakati wa British ilikuwa inanunua eneo kutoka kwa British, umeona? Kwa this is nonsense. Kwanza kusema kwamba walikuwa wananunua maeneo kutoka kwa Waarabu au kusema kwamba Waarabu waliokaribisha, this is totally utterly nonsense. Umeona? Unacceptable kwa mtu intellectual kama Tundulissu kuongea vitu kama hivi. This is unacceptable. Umeona? Huwezi kuongea hivi, huwezi kuongea hivi. Huwezi kuongea hivi kabisa kabisa.
Hilo eneo lilikuwa linaitwa Palestine.
Okay.
Sio Israel ni 48. Mwaka 1948. Palestine, Upalestina ni nchi hiyo ilikuwa inajulikana kama Palestine wakati wote wa utawala wa Waingereza kuanzia angalau kuanzia 1940 na I mean 16, 17.
16.
Kwa hiyo Waingereza wakasema tutawaruhusu, ni sera ya Uingereza kuwaruhusu Waisraeli kuanzisha nchi yao katika hili eneo, lakini watafanya hivyo kwa njia za amani. Itabidi wakubaliane na watu ambao ni wakazi wa hilo eneo wa Palestina.
Hilo eneo. Wa Palestina. Yeah.
Wa Palestina ni Waarabu. Waarabu ni wakazi wa hilo eneo.
Eneo, yeah.
Bado tunaona Tundulissu anazidi kuleta sentensi za utata. Anachanganya vitu, eh? Anatuvuruga watu. Palestine ni eneo, umeona? Hakujawahi kuwa na mtu anaitwa Mpalestina. Yaani pale hakujawahi kuwa mtu anaitwa Mpalestina. Pale kuna Waarabu, walikuwepo Waarabu na Wayahudi, umeona? Kufikia mwaka 1917 pale kwenye ile eneo walikuwepo Waarabu na Wayahudi, umeona? Kulikuwa hamna Wapalestina, umeona? Lile eneo linaitwa Palestine, lakini kulikuwa hamna Mpalestina. Pale kila mtu kahamia pale. Waarabu wametokea kwao Saudi Arabia. Waarabu kwao panajulikana, kwao ni Saudi Arabia. Sasa hawa Wayahudi kwao ni wapi? Tundulissu hataki kutuambia, umeona? Sijui hajui, sijui kasahau, sijui nini. Hataki kutuambia wao Wayahudi kwao ni wapi, wametokea wapi, umeona? Sababu Waarabu kwao tunapajua ni Saudi Arabia huko. Na lile eneo zamani kabla ya kuitwa Palestine lilikuwa inaitwa Judea, maana yake ni the land of the Jews. Ndio maana watu walikuwa wanaishi pale wanaitwa Jews kwa sababu eneo walikuwa wanaishi kunaitwa Judea. Judea wale inhabitants wanaitwa Jews. Eneo Judea, inhabitants Jews, eneo Judea, inhabitants Jews. Na lile jina lilibadilishwa mwaka 136 pale ambako Emperor Hadrian alipowafukuza wa Romans, walipowafukuza Wayahudi kutoka Jerusalem, ndo Wayahudi wakatapakaa sasa duniani kote huko. Baada ya kuwafukuza Wayahudi wa Romans ndo wakabadilisha jina lile kutoka Judea ambao ni the land of the Jews hadi kuliita Palestina. Na hilo jina Palestina, umeona, ni kwa niaba ya maadui wa Wayahudi ambao walikuwa wanaitwa Wafilistini. Umeona? Waliita hivyo ili kuwadhalilisha Wayahudi. Umeona? Kwa sababu wameshawa defeat, wamefukuza, kwa kama kuliita hivyo. Kwa ndio chimbuko la jina Palestina, Palestine. Umeona? Ndio chimbuko la hilo jina kuwepo hapo. Sasa Tundulissu unaruka very important point. Umeona? Usichanganye vitu, usichanganye vitu. Hakujawahi kuwa na mtu anayeitwa Mpalestina pale. Haijawahi tokea. Umeona? Wale ni Waarabu. Umeona? Wale ni Waarabu. Na huku mbeleni mbeleni tutathibitisha ndio kwamba kweli hao ni Waarabu. Umeona? Sasa Tundulissu unaruka very important piece of information. Yaani ukiruka information tu, yani maana yake nini? Maana yake kwamba unapotosha watu na kuna madhara kwenye kupotosha watu. Maana yake unasababisha chuki ambazo huenda zingeepukika. Umeona? Unasababisha chuki ambazo huenda zingeepukika, huenda yani tunge avoid ugomvi wa watu. Umeona? Kwa sababu unasababisha chuki sasa ambazo zilikuwa zinaepukika kabisa. Wewe ungeweza tu kweli watu waelewe. Umeona? Say kweli it is very very heartbreaking, very heartbreaking.
Sasa wakati wa Balfour Declaration, wakati wa hili tangazo la Balfour, asilimia ya Wayahudi Waliokuwa tayari wapo Palestine ilikuwa ni ndogo sana.
Alright.
Nafikiri kuna figa nimeona mahali ilikuwa kama 6% hivi ya wakazi, walikuwa wachache sana ukilinganisha na Waarabu wa Palestine. Walikuwa wachache sana,
Mnaona Tundulissu anavyojichanganya. Nilisema tokea mwanzoni pale hakujawahi kuwa na mtu anaitwa Mpalestina. Pale always kuna Waarabu na kuna Wayahudi. Umeona? Hakujawahi kuwa mtu anaitwa Mpalestina. Na Waarabu kwao panajulikana. Waarabu kwao panajulikana ni Saudi Arabia. Wametoka Saudi Arabia wamekuja Jerusalem, wamekuja eneo linaloitwa Palestina pale. Umeona? Yaani Waarabu wametoka kwa Saudi Arabia wamekuja kukonka maeneo yote ya Jordan, wapi wapi, Oman, huku kote huku Morocco, Egypt, Sudan, wamekuja kote huku, yani Algeria, wapi wapi. Yaani wamezunguka, wametawala, yani wametokea Saudi Arabia lakini wamechukua maeneo yote yale. Sasa uwezo ukasema kwamba wale ni wa Palestina. Hapana, wale ni Waarabu bwana. Waarabu ni Waarabu tu. Huwezi kusema ni wa Palestina. Huwezi kusema hivyo. Waarabu ni Waarabu na kwao panajulikana. Sasa kuficha hii information kuna madhara kwa sababu unafanya ionekane kana kwamba wa Palestina, kwamba kuna watu wanaitwa Palestina wanakaa kwenye eneo linaloitwa Palestina, umeona? Na Wayahudi wametoka kwao huko wamekuja kuiba eneo la watu ambao ni wa Palestina. Yaani unaharibu history yote, yani unapotosha kabisa. Yaani wewe ni ukatili wa kimawazo kama nilivyosema mwanzoni. Umeona? Very biased reporting kabisa. Very biased reporting from Tundulissu. You can do better. Tundulissu, you can do better. We expect better from you. We expect better from you. We are very disappointed. Very disappointed.
watu matajiri sana, watu wenye ushawishi mkubwa sana wa kiuchumi. Waliendelea kufanya ushawishi sehemu mbalimbali duniani, Marekani, Ulaya kwenyewe na nini, kukusanya pesa, kununua maeneo na kuhamisha watu. Baadaye walivyoanza kuwa wengi wengi, wakaanza kutumia nguvu, wakaanza kutumia nguvu za kijeshi. Sasa watu
Mnaona guys, Tundulissu anaruka tena ukweli mwingine. Anatuambia kabisa kwamba Jews mwanzoni walikuja by peaceful means. Wakawa wananunua ardhi, umeona, peacefully wananunua ardhi. Yeye mwenyewe akatuambia hapa. Alafu sasa hivi anasema eti walivyoanza kuwa wengi wakaanza kutumia mabavu sasa, wakaanza kufanya ugaidi. Hebu just see the polarity. Unaona? Hebu angalia yani huo tofauti. Yaani mtu pap aondoke kwenye chanya aende baa kwenye hasi bila sababu ya msingi. Tundulissu anaruka information. Anaruka information. Kwa nini Jews wakabadilisha mfumo kutoka kwenye peaceful means hadi kuanza kuunda vikundi vya kijeshi nini? Shida ilikuwa wapi? Mwaka 1917, umeona? England, Uingereza walitoa the Balfour Declaration ambayo ilikuwa inawapromise, inawaahidi Jews kwamba watapatiwa eneo lote lile la British Mandate of Palestine. Kipindi hicho lile eneo lote lilikuwa lina comprise Israel ya sasa hivi na Jordan yote, yani Israel plus Jordan yote ilikuwa inaitwa Palestine under British Mandate, yani yote ilikuwa ni under British Mandate Palestine. Na British walipromise eneo lote lile Wayahudi, umeona, Jews. Sasa hicho kitendo naturally, yani hata wewe hata bila ndo kuambiwa yani nini kilitokea, yani naturally tu you can guess, naturally tu unaweza ukajua tu nini kilifuata. Obviously lazima Waarabu wataanzisha vurugu, umeona? Yani kabisa wewe usikie ndo kwamba yani eneo nini, na wewe upo hapo hapo usikie kwamba ile eneo anapewa mtu mwingine, si lazima nili utaanzisha vurugu. Kwa hiyo Tundulissu anaruka very important piece of information. Anaruka yani I say, yani kuna madhara sana kwa sababu ukiruka information inaonekana kama Jews ni watu ambao ni machizi tu, yani ni machizi tu, yani watu wa ghasia tu, yani mtu amekuja tu pap pap anaanza kuanzisha ghasia tu bila sababu za msingi, anaanza kufanya vitu yani haeleweki. Yani unafanya watu waonekane kama sio binadamu, kama ni machizi, kama ni wajinga wajinga. Umeona? Hizi ndo madhara ya kuruka ukweli, ya kuruka information. Unaongea information nusu nusu. Umeona? Kwa hiyo ndio kwa sababu Waarabu ndio walianzisha civil war. Umeona?
Mwaka 1920, 22 Waarabu walivamia Jews. Civil War imekuwa documented kwenye history kabisa. 1922 pale Waarabu walipiga Wayahudi, waliua Wayahudi wengi sana. Ndo kisa cha Wayahudi sasa kuanza kutengeneza vikundi vya kujihami ili kuanza kujilinda kwenye vitu kama hivyo na kuanza kulipa kisasi, kupigana na nani? Na Waarabu. Yaani hiyo ndio ilikuwa base, umeona? Na mwaka 1922 baada ya Waarabu kuanzisha civil war, British ikabadilisha promise. Ile promise kwamba itawapatia Jews eneo lote ikaligawanyisha. Lile eneo la Transjordan likawapatia Waarabu, umeona? Alafu Jews wakabakiwa ndo kuahidiwa hicho kaeneo kingine kadogo kalikobakia ambacho sasa hivi ndio Israel. Kwa automatically Jews wakakasirika. Kwa you can see how it's going. You can see how it's going. Jews wakakasirika, wakaunda vikundi vyao, wakaanza kufight wote wote, yani wa British, wa Arabu, umeona? Kwa sababu sasa walikuwa promised eneo, yani Jews walikuwa promised eneo kabisa kisheria, sababu eneo anayomiliki eneo ni British. British alikuwa amempromise kabisa Jews nitakupa eneo. Alafu mnafika nafika promise inabadilishwa, ah bwana, ile eneo anawapatia Waarabu, umeona? Na British aliwapatia Waarabu kwa sababu aliwapromise Waarabu kwamba kama watamsaidia kuwaondoa Ottoman, kilicho Ottomans walikuwa wanatawala lile eneo, kama Waarabu watamsaidia kuondoa Ottoman, basi atawapatia lile eneo lote. Yani British aliwapromise wote wote, akaenda akawapromise wale Waarabu kwamba atawapatia eneo kama wakimsaidia kuondoa Ottoman, na akaenda pia akawapromise Jews kwamba atawapatia eneo. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ndo sababu za mgogoro kuwepo, Jews kuanza kupigana, kutengeneza nini makundi ya kijeshi. Alafu hebu imagine mtu anakuambia kwamba Jews wakatengeneza makundi ya kigaidi, wakaanza kutumia mabavu. Hasemi Waarabu walikuwa wanafanya nini. Umeona? Hebu fikiri mtu anafanya deliberate, ana omit information. Hebu fikiria hapo. Yaani hasemi Waarabu walikuwa wanafanya nini muda huo, afanye. Hasemi. Anasema tu Wayahudi wakaanza kutumia mabavu. Walivyokuwa wengi wakaanza kutumia mabavu. Hasemi Wayahudi walikuwa, hasemi Waarabu walikuwa wanafanya nini kipindi hicho. Kila mtu alikuwa anafanya ugaidi, ilikuwa ni vita, ilikuwa ni civil war. Wayahudi na Waarabu walikuwa wanapigana, wanapigana, wanapigana. Waarabu wanavamia Wayahudi, Wayahudi wanavamia Waarabu, yani ilikuwa kama hivyo. Umeona? Huwezi kuanza eti kulaumu eti upande mmoja tu Wayahudi. Yaani kabisa this is nonsense, bias reporting from Tundulissu. Umeona? I'm very disappointed. I'm very disappointed. Anyway, hii itakuwa ni part 1. I'm going to make part 2 very soon. So stay tuned. Lazima tumdebunk. We are going to debunk Tundulissu A to Z, neno kwa neno, point after point. Huwezi kuongea uongo tu afu kuachia. Huwezi kuongea ujinga ujinga tu kuachia. Kwa sababu kuna madhara. Kuna madhara mtu ukiongea misinformation kuna madhara. Watu wakipata information nusu nusu kuna madhara pia. Wakipata information ya uongo kuna madhara, umeona? Unasababisha chuki zisizo na sababu, umeona? Unaweza kusababisha vita isiyokuwa na sababu, unaona? Kwa we must stand up, we must speak out, we must stand up, we must speak the truth. Tundulissu, you are going down, you are going to be debunked. Amen, amen. Allah.